Vipi? Ni matumaini yangu ubuheri wa afya. Karibu katika kalenda ya leo. Kila ifikapo tarehe 1 Oktoba, basi nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa huwa wanaadhimisha siku ya wazee duniani. Siku hii inaadhimishwa kwa lengo la kutazamia mchango ambao wazee hutoa kwa jamii, pia kuleta ufahamu na kutambua uwepo wa watu wanaozeeka. Katika historia, wazee wamekuwa na jukumu muhimu katika jamii. Wamekuwa viongozi, walimu, walezi na majukumu mengine mengi ya kujenga na kuimarisha jamii. Mbali na yote hayo, lakini wazee hawa wapo kwenye hatari katika jamii zao, kwani mara nyingi wanakabiliwa na ubaguzi, unyanyasaji na umaskini. Siku hii iliteuliwa rasmi tarehe 14 Desemba 1990 na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, na ikaamuliwa kwamba kila mwaka itakapofika tarehe 1 Oktoba, basi iwe siku ya wazee duniani. Na siku hii ilianza kuadhimishwa rasmi Oktoba 1 mwaka 1991 na kufanya leo hii kuwa ni maadhimisho yake ya 32. Maadhimisho haya yalipendekezwa ili kutambua fursa zinazohitajika na kutatua changamoto za uzeekaji kwa idadi ya watu katika karne ya 21 na kukuza maendeleo ya jamii katika kila kizazi, kwa kuhimiza nchi kupinga dhana potofu na imani potofu kuhusu wazee na uzee na kuwezesha wazee kutambua uzee wao. Siku hii inaadhimishwa kwa kuhamasisha watu kujua madhara yanayowakumba wazee kama vile dhuluma kwa wazee na kuheshimu michango inayotolewa na iliyotolewa na wazee katika jamii. Inakadiriwa kuwa katika kipindi cha miongo mitatu ijayo, idadi ya wazee duniani kote inaweza kuwa kubwa na hata kufikia idadi ya watu bilioni 1 ifikapo mwaka 2050. Hata hivyo, ongezeko la kasi zaidi linatarajiwa kutokea kwenye nchi zilizoendelea kidogo, ambapo watu wenye umri wa miaka 65 au zaidi inaongezeka kutoka milioni 37 kwa mwaka 2019 hadi kufikia milioni 120 kwa mwaka 2050. Idadi hii ya wazee inaleta mabadiliko makubwa kwa jamii kwa kusababisha changamoto ambazo hazijawahi kutokea ziweze kutokea. Na moja ya changamoto kubwa ni huduma ya afya, kwani watu wanapozeeka afya zao zinazidi kuzorota. Kulingana na ripoti ya Shirika la Afya Duniani WHO, inasemekana idadi ya magonjwa sugu itaongezeka. Hii ni pamoja na saratani, shida ya akili, uzito uliopitiliza na kisukari. Kufahamu changamoto hii mapema kutaweza kutayarisha mustakabali wa watu wanaozeeka na pia kutasaidia haki za wazee zinazotekelezwa. Lakini licha ya changamoto hizo, ni muhimu kukumbuka thamani ya wazee huongezeka kwa jamii, kwani wazee wa sasa ndio waliotujengea taifa la leo pale walipokuwa vijana. Na nimalizie kwa kukukumbusha msemo unaosema cha kale ni dhahabu. Hivyo tunapaswa kuwatunza na kuwathamini wazee wetu kwenye jamii. Hii ni kalenda ya leo, nami Elesia Haule.
Shukran sana Elesia Haule kwa kutuchumbulia hayo kuhusiana na siku ya wazee duniani, na heri ya siku hii kwa wazee wote uko popote mlipo. Wazee wetu tunawapenda sana, tunawaheshimu sana, tunathamini yale ambayo mmeyafanya hadi na sisi tukawa tumepokea jamii kutoka katika mikono yenu, licha ya changamoto kadhaa ambazo zipo mbili tatu, na kama alivyosema ya kale ni dhahabu. Na mji bila wazee wanasema ni uhuni ama ubatili mtupu, lakini jamii yafaa nini bila wazee? Basi
Jamii si kitu. Jamii si kitu bila wazee.
Jamii si kitu. Jamii yafaa nini bila wazee?
Kabisa. Wazee ndio kila kitu katika jamii yetu na tunawahitaji sana kwa sababu wao ndio wanaojua maeneo gani tunatakiwa kupita, maeneo gani ambayo tunatakiwa kukosea.
Ndio. Kabisa.
Lakini sasa tatizo inapokuja kwenye jamii hiyo hiyo uliyoisema, inawapa wazee wakati mgumu sana.
Ndio.
Ndio.
Yaani wazee kuna muda wanajiona kwamba hawastahili kukaa kwenye ile jamii. Wanaona kwamba wanatengwa kwenye ile jamii, hawapati furaha ambayo wangetamani waipate kwa sababu wameshaitumikia, kama ni nchi wametumikia, kama ni familia wameitumikia, basi huu ni muda wao wa kula matunda. So wanasema life begins at 40.
Yeah, kabisa.
Sasa mzee anataka kuishi maisha yake kula matunda kile alichokifanya, lakini jamii inakuwa inamsahau kabisa kabisa kabisa.
Nadhani kuna namna jamii yetu haijaweka mifumo sawa katika yani mtu katika kupokea majukumu kutokana na umri fulani.
Kabisa.
Labda mtoto wa miaka 5 anavyokuwa akapokewa, anavyopokezwa kijiti cha ujana, ile cha umakamo, akaja kwenye utu uzima sana, akaja kwenye uzee.
Ili mzee akifika umri ule,
Yani tunakuwa tuna kama
ili mzee akifika umri ule huo ni wa kupumzika tu.
tunajiendea tu. Kutana na wazee wanaodai mafao kule.
Haya basi tu utawaonea huruma.
Ndio utajua kwamba
Utaonea huruma, na yote hiyo ni kwa sababu tu hatujatengeneza misingi mizuri. Basi tuangalie namna gani ambavyo jamii inaweza kutengeneza misingi mizuri ya kuishi na wazee, si ndio?
yeah. Yeah, kabisa. Na moja kwa moja kwa njia ya mtandao tunaungana na Rehema Awadhi, huyu ni mwanasosiolojia. Na habari za asubuhi Rehema.
Salama za hapo studio?
Salama sana, mzee mtarajiwa bila shaka.
Bado bado sana.
Bado bado sana. Haya, asante sana. Lakini kwanza jamii inapaswa kujitafakari na kuenzi vipi siku hii ya wazee kwa kuzingatia misingi ya kijamii na kisosiolojia?
Asante. Kama tunavyojua kwamba kwanza, kitu cha kwanza kwamba katika jamii yoyote wazee ni kitu muhimu sana katika jamii, kwa sababu tunaamini kwamba wao ndo wanajua asili yetu. Ina maana wao wanaturithisha sisi, sisi tutarithisha watoto wetu, sisi tutapokuwa wazee, wale watoto wetu pia watatufuata sisi kutuuliza. Ndio maana nasema sisi pia ni wazee watarajiwa kama Messi hapo alivyosema. Kwa hiyo katika sosiolojia tunaamini kabisa kwamba wale ndo watu ambao wanajua zile mila, desturi, tamaduni za jamii husika, na tunaamini kwamba watu wazee ni watu ambao wenye busara, ndo wale wa kuweza kuionyesha jamii kitu gani cha kufanya, kitu gani sio cha kufanya. Kama kijana unatakiwa ufanye hivi, kama mtu unatakiwa ufanye hivi, mila zinaenda hivi, mila haziendi hivi. Kwa wale tunawachukulia kama walimu wa jamii yetu. Na ni vitu gani kama jamii vinategemea kwamba jamii inategemea kwamba mzee yoyote atakuwa ni mlezi wa jamii yake. Japo sisi pia jamii inatakiwa imlee mzee, lakini inategemea kwamba wazee watakuwepo pale kwa ajili ya kuseme kwamba ya kuiongoza ile jamii. Ndio maana hata kama kiongozi anaweza akawa mdogo, unakuta bado ataenda kwa wazee kuchukua wanasema zile busara na hekima zao, kwa sababu jamii inategemea kwamba mtu anapokuwa mzee basi busara zake zinakuwa zinaongezeka zaidi kutokana na kwamba ameshaona mengi na amejifunza mengi. Yeah, kwa kifupi naweza nikasema ni hivyo.
Asante Rehema. Na utuambie, kando na wazee pengine kuwa wanakuwepo kwa ajili ya kutoa ushauri au maelekezo ambayo yanazingatia busara na hekima, kuna jukumu lingine ambalo lipo kwa wazee?
Kusema kuna jukumu jingine kubwa ambalo lipo kwa wazee tofauti na hayo, hapana, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba mzee akishafika kwenye umri huo kwamba kwanza tuseme kama katika swala la kiuchumi production kwa upande wake inakuwa imepungua. Hilo la kwanza. Kwa hiyo nafasi kubwa ambayo anaweza akaplay ni hiyo kwamba ya kuwa kiongozi, kwamba vijana ama tuseme labda watu wa makamu wanaweza wakaenda labda kumconsult mzee kutokana na yani tatizo ama changamoto ambayo itakuwa imejitokeza katika jamii. Kwa hiyo kikubwa jamii na yani ndio maana kwamba mfano ukimwona labda mzee amebeba kitu kizito ukamwangalia, jamii itakuona wewe kijana hauna adabu, kwa sababu kwamba inategemea kwa umri wake yeye kwamba zile kazi kashazifanya sana. Kwa hiyo kwa umri wake yeye ni muda wako wewe kama kijana kuweza kwenda kumsaidia kazi. Ama mfano wazazi ambao tayari ni wazee wanategemea kwamba mtoto wewe ndo uende ukawasaidie wazazi. Kama ni wewe huwezi kwenda kulima, basi watafutie kibarua. Kama wewe huwezi kwenda kuwasaidia kufanya usafi nyumbani, wewe ndo uende kufanya usafi nyumbani. Kwa hiyo kwamba kwa kiwango kikubwa kwa umri wa uzee, wazee wanategemewa wao kupokea zaidi kuliko wao kutoa.
Ndio maana nasema kwamba kikubwa ambacho wao wanaweza kukitoa ni hizo hekima, busara, kuwaeleza vijana kuhusiana na tamaduni zao, wao walifanyaje labda enzi za ujana wao, kama kijana amekosea wanamuelekeza vipi, yaani wao kuweza kuhakikisha ile jamii inakuwa katika sehemu ambayo imenyooka, ili kwamba ile seme kwamba asili ya eneo husika isipotee. Kwa mfano kama sasa hivi unavyoita wazee kwamba waweze kutuambia labda Dar es Salaam ilikuwaje, labda mila za Wazaramo ziko vipi. Huwezi kumkuta binti wa miaka 15 akakwambia mila za Wazaramo ziko vipi. Na maana yule mzee ndo atakuwa ni mwalimu kwa hawa vijana, kwa watu wazima, ili ile elimu iweze kupass through generation, kwamba itoke kwao, ipite kwa wazazi, ipite kwa watoto, watoto na wenyewe watawaambia watoto wengine, inakuwa inaenda hivyo. Kwa hiyo kwa ukubwa zaidi kwamba wazee wanakuwa kwenye stage ambayo wanakuwa wana receive more than what they give, kutokana na kwamba umri wao na nguvu zao zinakuwa zimeenda zimepungua.
Asante Rema. Ni dhahiri kwamba mtu azaliwi na kuwa mzee, anapitia katika hatua fulani za ukuaji hadi kufikia uzee. Kunapaswa kuwepo na mchakato wa kijamii wa mtu binafsi kujiandaa na kuwaza kuhusiana na uzee wake, na kama upo huo mchakato unapaswa kuwa ni upi?
Aha, sawa. Mara nyingi wanasema kwamba kuna zile community goals, kwamba jamii yenyewe inategemea nini, ama community expectation inategemea nini, kwamba inategemea kwamba ukiwa kijana unaweza ama ukiwa mtu mzima ndo muda sahihi wa kuandaa maisha yako ya uzeeni, kwamba unataka uzee wako uwe vipi. Ndo siku hizi pia watu wanatania kwamba ujana wako ndo utaditamani kwamba uzeeni utacheza gofu ama utacheza bao. Hayo ni ya kwao, mimi sijasema. Lakini kwa kiwango kikubwa ni kwamba kama jamii inategemea kwamba ukiwa na nguvu ndo wakati sahihi wa wewe kuandaa mazingira yako ya uzeeni, kama utafanya vipi, kama utajenga, kama utanini, kwa sababu hizi hizi jamii ndo ile baadaye nakwambia labda yule mzee amefanya kazi miaka yote, lakini hata nyumba hana. Umeona, huyu mzee mpaka hivi ameishia kwenye nyumba ya kupanga. Hayo maneno yapo na wanaoongea ni kina nani? Ni hii hii jamii ambao wengine ni hao hao ambao wanaelekea uzeeni. Kwa hiyo kama jamii yenyewe inategemea kwamba huyu mzee akiwa na nguvu zake aweze kuandaa maisha yake ya uzeeni, na pia familia yake, ikimaanisha kwamba watoto waweze kusaidia wazazi wao kuwa na uzee ambao utakuwa ni bora, kwa sababu tunaamini kwamba katika stage ya uzee kunakuwa na changamoto nyingi sana, hiyo kwamba mfano swala la umaskini, swala la afya. Kwa hiyo vitu vyote ni changamoto. Kwa hiyo tunaona hata kama tuseme serikali ama hizi mashirika ya watu binafsi wanavyokuwa wanajaribu kufanya labda kutoa misaada kwa wazee, ama serikali imetengeneza vituo vya wazee ambapo bado saa hiyo vituo vipo, lakini unakuta vina changamoto, labda unakuta havina wale watoa huduma, havina chakula, havina nini. Kwa hiyo jamii tena labda wanafanya kama misaada kwenda kuwasaidia, lakini pia tunaona kama mawaziri wa afya waziri wa afya aliposema kwamba kwa miaka hii mingine iliyopita katika siku za wazee kuwa wanatoa maoni yao kwamba changamoto kubwa iko wapi, labda serikali ifanye nini ili at least iweze kuweza kufanya wepesi kwenye swala la wazee. Ndo kikubwa ambacho wanaongelea labda at least kila mwaka changamoto kubwa ni umaskini na swala la afya, kwamba hawana bima za afya, changamoto za wao kipato chao kujitegemea kimaisha. Na saa nyingine unakuta kwamba wao wazee, lakini bado maybe sisi kwa watoto wao tumewapelekea wajukuu, na tunajua wanasema kwamba mjukuu ni bora kuliko mtoto. Kwa hiyo unakuta mtu ni mzee hawezi kujitegemea tena, lakini bado anataka kuishi labda na mjukuu. Kwa hiyo changamoto wanazokumbana nazo wazee ni nyingi sana, na jamii bado inamwangalia yule mzee kwamba nani amsaidie, watoto wake wamsaidie ama serikali imsaidie. Lakini kwamba pia mwishoni baadaye wanaanza kuuliza kwamba kwa nini labda hakutengeneza maisha yake kipindi akiwa na nguvu. Kwa hiyo changamoto kwa wazee zipo nyingi sana ambazo zinawaumiza, kwa sababu umri unapozidi kwenda nguvu zao zinapungua za ufanyaji kazi, maradhi mengi yanakuwa yanawashambulia, kuna sukari, kuna presha, kuna kansa.
Na ile tu kwamba umri unakuwa umeshaenda kupoteza kumbukumbu. Kwa hiyo vitu vyote vinakuwa vinawaumiza wazee. Kwa hiyo kama jamii inatakiwa kwanza misingi ya kuwasaidia wazee iweze kuendelea, kwa sababu endapo tunajua nchi yetu bado ni nchi inayoendelea, lakini labda kwa nchi zilizoendelea kunakuwa zile centers ambazo zinakuwa zinawachukua wazee ambao labda hawana hata mtu wa kumsaidia, wanaishi pamoja, wanakuwa na mtu anatoa huduma za kuwapa chakula, malazi na kila kitu, yani kila kitu kinakuwa kipo covered. Lakini kwa Tanzania hiyo changamoto bado ipo, endapo tunaona miradi kama TASAF na mingine ambayo inaendelea kuwasapoti wazee kwa namna moja ama nyingine, lakini bado kuna wazee ambao wanapitia changamoto kubwa za umaskini.
Ndiyo Rema, wazee wa miaka ya 70, wale ambao pengine miaka ya 70 ndio walikuwa wazee, lakini ukilinganisha na wazee wa miaka ya leo kuna mabadiliko fulani katika mfumo wa maisha kwa ujumla. Mfano tunaweza tukaangalia kwenye maendeleo ya sayansi na teknolojia. Wazee ambao wapo katika zama hizi wanayo fursa ya kunufaika, kando na kwamba umri wao umeshaenda, lakini wanaweza wakanufaika na mifumo ya kidijitali katika pengine kujiliwaza ama kujiongezea kipato licha ya umri wao huo, ama katika kufanya shughuli zao kutokana na zama hizi za leo.
Yeah, ni kweli ya kulingana.
Rema, kama unatusikia?
Kuna mawasiliano yameingilia kidogo hapo wakati Rehema anaweka sawa.
Okay.
Nahisi sijui jamani, sio mtu amemwona kweli kwenye TV anampigia simu Rehema. Jamani, msimpigie, yupo live mpaka amalize kuongea ndio mumpigie.
Au au ndio ile nimekuona. Okay, Rema karibu, Rema karibu sana. Ulinisikia ulisikia swali langu?
Asante.
Okay, kuna mtu nadhani anampigia bila shaka. Rema Awadhi, ulisikia swali langu hapo awali?
Ndio, nimekusikia vizuri David.
Karibu sana.
Aya, asante. Nilikuwa nasema kwamba kweli kuna mabadiliko kuhusiana na swala la sayansi na teknolojia. Sasa.
Kuna mtu anampigia Rema hapo asubuhi hii. Nimekuona Rema. Okay, asante, lakini tulitamani kufahamu kama wazee wanaweza wakanufaika na hizi fursa, kwa sababu tunafahamu majira na nyakati zimebadilika.
Haya, basi sawa, lakini ni kweli.
Sasa hivi dijitali iko juu sana. Kuna wazee ambao toka wanazaliwa hadi pengine wanafikisha miaka 50 kwenye vijiji vyao hakukuwa na umeme, lakini hivi karibuni pengine kuna umeme, mtandao upo na
Unamaanisha kwamba wewe na washing machine hawezi kufua tena, awe anadumbukiza tu kule.
ndio nataka kujua
Akitaka kuchemsha kahawa abonyeze tu coffee maker.
anaweza kawa ni mzee labda alikuwa ni mhasibu akachukua Azam Pesa akawa wakala.
Ehe. Kwa hiyo unaona kuna namna digitali inaweza ikasaidia.
Yani nataka kujua dijitali inaweza ikasaidia. Unajua mzee akiwa yuko vizuri anakwambia amnibabaishi.
Mhm. Mhm.
Anakwambia nyie watoto amnibabaishi.
Ehe. Nyie si ndo mnaambia mzee anakulipa sijui kumuunga Instagram.
Kijiti cha maamuzi bado ninacho mimi. Ndio.
Azam TV, burudani kwa wote.